Bwana tusaidie sana. Mabinti ambao hamjaolewa sasa, ombeni muolewe na wachungaji ili tuwe tunawawekeni huku mbele, sawa? Si baraka hizo? Haleluya. Mwambie jirani yako ndo tumeshaanza hivyo. Mwambie jirani tena tumeshaanza hivyo. Haleluya. Safu hii imekaa vizuri kabisa. Kwa hiyo ni vizuri kabisa kabla hatujaenda mbali. Kwa kawaida salamu huwa ni utambulisho wa kwamba tuko pamoja, si ndio? Sasa kule nyuma, kwa sababu nyinyi mko wengi, hebu tupungiane mkono namna hii. Asante, mchapie Yesu makofi kwa ajili yako. Asante sana, asante sana. Wala usiwe na hofu yoyote, kaa kwa amani kabisa. Tunawashukuru Niko Gospel wako hapa. Mkesha huu utauona hata kwa wakati mwingine. Mpigie Yesu makofi mazuri sana kwa ajili yako, kwa uwepo wako katika ibada hii. Lakini niombe pale fundi mitambo, hebu tupungie mkono kidogo, itakuwa vizuri kabisa. Huyu anaitwa Mzee Epa, mpigie Yesu makofi kwa ajili yake. Lakini naomba wazee wa kanisa, hebu waletee hii maiki hapa, wapunge mkono hata kusema neno moja, alafu itakuja kwa wachungaji pamoja na kiongozi ambaye yuko hapa katikati yetu. Hebu sema neno moja tu, alafu unatupungia, tunasikia baraka kabisa katika mkesha huu. Karibu.
Haleluya kanisa.
Amen.
Mkesha moto.
Moto.
Moto. Moto wa nani?
Moto wa Yesu.
Amina.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Lakini kuna watu wageni. Hebu jitambulishe jina lako kabla mama hajaendelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Hebu jitambulishe jina lako, kuna watu wageni ambao yamkini hawakufahamu. Karibu.
Naitwa Grace Mtinda, ni mzee kiongozi wa mahali hapa.
Amen. Mchapie Yesu makofi kwa ajili yake. Asante. Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Mwajuma Shabani, nimeokoka na mpenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki kwa ajili ya mkesha huu.
Amen.
Lakini pia ni mama mchungaji mwenyeji wa mahali hapa. Mungu awabariki wageni wetu wote, karibuni, jisikieni huru, jisikieni amani, kweni na amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Barikiwe.
Chapie makofi kwa ajili ya mama mchungaji. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi kwa majina naitwa Richard Emmanuel Mukiza.
Amen.
Ni mwinjilisti. Kwa ukikuta napiga injili huko barabarani huko na spika zangu, ujue ndo mimi huyo huyo.
Amen.
Amina.
Amen. Amen.
Sasa hivi nimebobea huko, amenirisisha. Yes, kaacha kwa mimi nimeamua kwenda huko.
Amen.
Sasa hivi ashakuwa mtu wa viwango vikubwa.
Amen.
Amina.
Amen.
Asante sana, mbarikiwe.
Amen, amen. Mchapie Yesu makofi kwa ajili yake. Asante sana. Asante. Sasa huyu atupungie mkono tu. Huyu atupungie mkono, atasimama kwa nafasi yake, atatusalimia vizuri. Mnamuona kule? Asante, asante. Asante. Basi atakuja, atasimama, atazungumza vizuri kabisa, mtamwelewa vizuri kabisa. Amina. Amina. Amen. Basi tunazo dakika hapa za kutosha kabisa, na mimi napenda kusema kwamba nikukaribishe kwenye mkesha huu mzuri. Karibu sana sana sana. Amen. Kwa wale ambao wanatufuatilia katika mitandao ya kijamii, Facebook pamoja na YouTube, Niko Gospel TV. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Naomba tuendelee. Aliyesimama mbele yako ni William Segera, Myahudi mweusi, mchungaji kiongozi wa kanisa la Saa ya Maombi na Maombezi. Barikiwa sana. Amen. Na mimi nafurahi kuwepo katika mkesha huu. Mwambie jirani yako, mchungaji anafurahi kuwepo kwenye mkesha huu. Kuna watu walitamani kuwepo lakini leo hawapo. Amen. Amina. Lakini niseme kwa wewe na mimi kupata nafasi ya kuwepo, hii ni neema. Amina. Hii ni nini? Ni neema. Basi kabla hatujaenda mbali, hebu funika macho yako kwa wakati huu, niombe neema ya Mungu. Baba, katika jina zuri la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, asante Mungu kwa ajili ya jioni hii. Asante Mtakatifu kwa ajili ya kibali hiki ambacho Bwana umetupatia watoto wako. Asante Bwana Tunarudisha shukrani kwako tukisema ni asante. Na majira haya Mfalme, tunajiacha kwako tukisema ya kwamba tunahitaji neema tunapokwenda kusikia maneno yako ya uzima. E Bwana, ukatutakabali ukituongoza kwa maongozi ya Roho Mtakatifu, tujaze nguvu na uwezo na sikio la kusikia katika jina takatifu la Yesu. Asante kwa ajili ya wafuatiliaji wote wanaofuatilia katika mitandao ya kijamii. Mungu, naomba ukawabariki, uwaongeze kile ambacho watakisikia jioni ya leo kiwe baraka kwao, na kila mmoja akafunguliwe sawa sawa na imani yake na akapokee sawa sawa na imani yake kupitia jina zuri la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Tunaomba haya machache na kushukuru. Kanisa la Bwana tuseme amen. Naomba tuchukue nafasi hii kwa dakika hizi chache tunapoenda kusikia ujumbe, lakini nilitamani sana salamu za huyu mgeni atusalimie kitumishi. Haleluya. Nasikia hivyo. Sasa kama mimi nikishasikiaga hivyo najua ni Mungu, hata nikiforce niende sintaenda na sitafika mbali. Bwana tusaidie sana. Sasa mimi sipendi kwenda kinyume na kile Mungu anataka. Kwa hiyo kabla sijaenda, kwa sababu ameniambia hicho na huyu mtu yupo, ngoja afanye hicho kwanza. Mungu ananiambia huyu afanye huduma kwanza, alafu mimi nifuate. Bwana tusaidie sana. Mungu amempa vingi na mimi natambua hilo, na amempendelea. Sasa hebu fanya haraka hapo fundi mitambo, nikuombe mzee inuka, alafu ushiriki na mimi huduma hii, alafu baada ya hapo nipe nafasi niendelee, maana Mungu ananiambia nifanye hicho kwanza. Sasa wewe weka kile ambacho unakiona kiko sawa kwa ajili ya kuhudumu wakati huu. Naomba hiyo maiki nyingine hapo fundi mitambo ifanye kazi pia.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Bado sijasikia sauti za watu. Hallelujah. Unaweza ukamshangilia Yesu kwa makofi ya shangwe kabisa. Wangapi walishawahi kumsalimia Yesu? Wangapi wameshawahi kumsalimia Yesu? Haya, na wangapi wameshawahi kusalimiwa na Yesu? Hamna aliyewahi? Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kumtumikia Mungu. Tutakwenda kumtumikia Mungu. Kuna mtu ambaye anifahamu? Ninajulikana kwa majina, naitwa Emmanuel Godani. Ni mchungaji lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Hallelujah. Kwa hiyo niombe tusimame basi twende tukaimbe pamoja. Wapi makofi ya shangwe na vigelegele kwa Bwana?
Siku zangu hazijaisha, roho yangu isijehukumiwa, sikutumika duniani. Najua siku moja nitaondoka duniani. Najua siku moja mwili wangu utakufa. Ndugu zangu na jamaa zangu watanililia duniani. Natakiwa kumtumikia Mungu, siku zangu hazijaisha. Roho yangu isijehukumiwa, sikutumika duniani.
Wapi vigelegele?
Natakiwa kumtumikia Mungu, mwili wasema huwezi. Natakiwa kumtumikia Mungu, lakini mwili ni dhaifu. Yesu akasema, Baba, mwili wangu ni dhaifu, lakini roho ilazi, mapenzi yako yatimizwe. Kaangikwa msalabani, kaisalimu roho yake. Natakiwa kumtumikia Mungu, mwili wasema hauwezi. Natakiwa kumtumikia Mungu, lakini mwili ni dhaifu. Yesu akasema, Baba, mwili wangu ni dhaifu, lakini roho ilazi, mapenzi yako yatimizwe. Kaangikwa msalabani, kaisalimu roho yake. Nikienda kwa waganga, nikalazwa kaburini. Nikaenda kwa wachawi, tukakesha tunawanga. Nikatoka kwa wachawi, nikachukua yai, nikaenda baharini, nikaingia kuzimu, nikaongea na shetani, nikasujudia huko. Nikatoka kuzimu, nikachukua unga, unga wa mtama na ng'ombe mweusi, nikaenda kwa mizimu, nikasujudia huko, na ng'ombe akachinjwa. Jamani, roho yangu haiwezi kuwa salama,
Haiwezi kuwa salama.
haiwezi kuwa salama,
Haiwezi kuwa salama.
haiwezi kuwa salama,
Haiwezi kuwa salama.
haiwezi kuwa salama.
Haiwezi kuwa salama.
Ukiniona ninatubu, naziacha dhambi zangu, namrudia Yesu aliyeniokoa pale msalabani kwa damu ya thamani. Nataka roho yangu,
Nataka iwe salama.
ukiniona ninaruka na kuhubiri Injili, nataka roho yangu,
Nataka iwe salama.
ukiniona ninaimba na kumtukuza Yesu, nataka roho yangu,
Nataka iwe salama.
ukiniona ninaruka na kuhubiri Injili, nataka roho yangu,
Nataka iwe salama.
nataka iwe salama, nataka iwe salama,
Nataka iwe salama. Nataka iwe salama.
roho yangu, nataka iwe salama,
Nataka iwe salama. Nataka iwe salama.
nakimbilia kwa Yesu, namrudia huyu Yesu, nataka iwe salama,
Nataka iwe salama. Nataka iwe salama.
Yesu makofi mazuri kama uko sawa sawa. Alafu ongeza mengine ya shangwe kwa ajili ya mwimbaji. Alafu ongeza mengine ya shangwe kuzuri kwa ajili ya Yesu aliyekuokoa. Hebu sema amina. Ya. Sasa hii ni nafasi ya kurudishwa kwenye nafasi. Sema amina. Sema tena amina. Watu warudi wasirudi? Watu warudishwe wasirudishwe? Watu warudishwe wasirudishwe? Ya, hiyo wanataka wataki, lazima urudishwe. Yani by power by force, sisi tunarudisha. Sema amina kwa jina la Yesu. Yesu ni mbabe wa wababe. Kama alimrudisha Emmanuel Godani kutoka kwenye mizimu, kutoka kwenye kutambika mpaka kuwa mwanafunzi wa Yesu, hata kwako linawezekana. Kwake hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Sema amina. Ya. Waambie jirani yako ndo kwanza tunaanza. Kaa pale ulipo, kaa pale ulipo. Kaa pale ulipo. Kaa pale ulipo. Gonga la jirani yako, acha baridi. Mwambie ondoa, ondoa sweta. Ni wakati sasa, kumekucha. Mwambie kumekucha. Mwambie tena kumekucha. Isaya 35 mstari ule wa kwanza hata mstari ule wa 10. Isaya 35 mstari ule wa kwanza hata mstari ule wa 10. Isaya, twende tukasome neno la Mungu pale.
Isaya sura ya 35 mstari wa 10.
Wa kwanza mpaka wa 10.
Neno langu inasema, nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi.
Naam. Nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi.
Jangwa litashangilia na kuchanua
Jangwa litashangilia na kuchanua
maua kama waridi.
Kama waridi.
Litachanua maua mengi na kufurahi. Naam.
Ndio.
Kwa shangwe na kuimba.
Kwa shangwe na kuimba.
Litapawaza uzuri wa Lebanoni.
Naam.
Utukufu wa Karmeli na Sharoni. Watauona utukufu wa Bwana.
Naam.
Ukuu wa Mungu wetu. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu.
Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu.
Yafanyeni imara magoti
yafanyeni imara magoti yaliyolegea.
Waambieni walio na moyo wa uhofu.
Waambieni walio na moyo wa hofu.
Jipeni moyo.
Jipeni moyo.
Msiogope.
Msiogope.
Tazama Mungu wetu.
Tazama Mungu wetu.
Atakuja na kisasi. Na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi.
Ndio.
Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa.
Ndipo macho ya vipofu yatafunguliwa.
Na masikio ya viziwi yatazibuliwa.
na masikio ya viziwi Yatazibuliwa.
Ndipo mtu aliye kilema atarudi ruka kama
atarukaruka kama kurungu.
Na ulimi wake uliye bubu utaimba.
na ulimi wake aliye bubu Utaimba.
Maana katika nyika maji yatabubujika.
Maana katika nyika maji yatabubujika.
Na vijito vya jangwani.
Ndio.
Na mchanga ung'ao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji.
Ndio.
Na nchi yenye kiu itakuwa chemchemi za maji.
Ndio.
Katika makao ya mbweha walipokuwa wamelala patakuwa na majani.
Naam.
Pamoja na mianzi na manyasi. Na hapo patakuwa na njia kuu. Na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu.
Ndio.
Wasio safi hawatapita juu yake.
Wasio safi hawatapita njia hiyo.
Bali itakuwa kwa ajili ya watu hao.
Bali itakuwa kwa ajili ya watu hao Wasafirio.
wasafirio. Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Hapo hapata kuwa na msimba.
Hapata kuwa na simba wala mnyama mkali Ndio.
wala mnyama mkali hatapanda juu yake. Hawataonekana hapo.
Hawataonekana hapo.
Bali waliokombolewa.
Bali waliokombolewa. Hebu sema niliyekombolewa.
Waliokombolewa.
Hebu sema tena niliyekombolewa.
Niliyokombolewa.
Bali waliokombolewa Watakwenda katika njia hiyo.
watakwenda katika njia hiyo. Na hao waliokombolewa na Bwana watarudi.
Na hao waliokombolewa na Bwana watarudi.
Watafika Sayuni.
Watafika Sayuni Wakiimba.
wakiimba. Na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao.
Itakuwa juu ya vichwa vyao.
Nao Watapata kicheko na furaha, Huzuni na kuugua zitakimbia.
Nao watapata kicheko na furaha. Huzuni na kuugua Zitakimbia.
Amina.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema tena amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Hiyo tunahitaji amina ya watu waliokombolewa. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Hiyo ni amina sawa sawa. Sasa usema tena amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Tunazungumza habari za kukombolewa, tunazungumza habari za kuwekwa huru, tunazungumza habari za mtu mmoja aliyefungwa afunguliwe aende zake, tunazungumza habari za mtu mmoja aliyechoka atiwe nguvu ainuke tena aende zake. Sisi tunahitaji hapa kuinuka na kwenda zetu. Kama we bado unatamani kulala, mwambie jirani lala, lakini mimi ni wa kwenda. Kama wewe unatamani kulala, mwambie lala, mimi ni wa kwenda. Kama na wewe ni wa kwenda, mwambie na mimi pia naondoka. Unazungumza na miti. Usishangae hichi kioo. Wewe niangalie mimi hapa, usiangalie hicho kioo, niangalie mimi hapa. Nazungumza hivi, nazungumza na watu ambao wanatamani kuondoka. Huu mkesha sio wa hasara, huu mkesha ni wa faida. Haleluya. Huu mkesha ni wa faida, huu mkesha sio wa hasara. Na kwa nini ni wa faida? Kwa sababu nazungumza na mtu mmoja ambaye neno la Bwana limekuja kwa wakati wake ili kwamba apate kulisikia. Kwa hiyo kama lipo kwa wakati upate kulisikia, basi tambua kwamba mkesha huu sio wa hasara, mkesha huu ni wa faida kwako, hasara kwao wasiokuwepo, ila kwako wewe ambaye upo, jua neema ya Bwana iko juu yako. Sema amina kwa jina la Yesu. Na hili wiki nimekuwa nikizungumza habari za kitabu cha Nabii Isaya, kwa sababu ni kitabu kilichojaa nabii za ajabu ambazo Bwana alikuwa anawaambia wana wa Israeli, na alikuwa anazungumza haya nyakati ndefu kabla ya Kristo, miaka zaidi ya 700 kabla ya Kristo kuja hapa duniani. Na anasema nao wakati huo Isaya wakiwa katika hali ya utumwa, wakiwa katika hali ya kutekwa mara kwa mara, na taifa la Ashuru lilikuwa na nguvu katika dunia ya wakati huo. Hivyo wana wa Israeli waliingia kwenye mikono ya watu hatari, kwenye mikono ya watu wauaji, kwenye mikono ya watu watesaji, kwenye mikono ya kuwafanya watu wawe duni, wawe wakiwa. Na ndio maana anasema watu watafika mahala watatamani maji, lakini maji hayatatokea. Hivyo Isaya anatoa unabii, anatabiri, anawaambia ya kwamba waambie watu ya kwamba kuanzia sasa huzuni itaondoka kwao, maombolezo yataondoka kwao, kilio kitaondoka kwao, kiu itaondoka kwao. Na hilo ni neno la Bwana. Lakini ni watu wa aina gani? Biblia inasema ni watu waliokombolewa. Na mimi nasema kama yupo mtu aliyekombolewa aiitikie amina yenye afya, maana majira ya kujiliwa kwake yamefika sasa, maana majira ya kurudishwa sasa yamefika. Sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, kuna nyakati ambazo zinafika hata unakosa raha katika maisha. Kuna nyakati ambazo zinafika hata unakosa raha katika maisha yako, kwa sababu nyakati hizo nazo ziliamuliwa kwa wakati ili kwamba zikufikie, lakini kunakuwa na kusudi ndani yake. Na Mungu huwa anaachilia majaribu kwa sababu anahitaji amfundishe mtu mwingine. Kwa hiyo linapokukuta la kukuliza, si kwamba ni kwa sababu ni mwovu sana, si kwa sababu ya makosa mengi uliyofanya, si kwa sababu ya uovu wa dunia. Anataka kuwafundisha watu kwamba yeye ni nani kupitia maisha yako. Sema amina kwa jina la Yesu. Sikiliza nikwambie, taifa la Israeli linakuwa ni mbegu katika mataifa yote. Taifa la Israeli ni mbegu katika mataifa yote. Katika mataifa yote yanalitazama kama taifa teule kwa Bwana. Kwa hiyo Mungu alilipitisha katika nyakati tofauti tofauti ili kwamba mataifa mengine yapate kujifunza na yapate kuenenda sawasawa na mpango wa Bwana. Kwa hiyo Mungu anaweza kuachilia majaribu sio kwa sababu yako wewe, ni kwa sababu kuna watu wanahitaji kuwafundisha ili wapate kujua kwamba yeye ni Mungu wa namna gani. Sema amina kama unanielewa sawa sawa. Sema tena amina kama unaelewa sawa sawa. Wakati wa uzao wa Yakobo na kaka yake ilikuwa ni ajabu. Haya ni mataifa mawili yalianza kupigana toka tumboni.
Mwa mama yao wanagombana, nani awe mtawala, nani awe wa kwanza, nani afanye hivi, nani afanye vile. Hatimaye mama yake anasema, mama yao Rebeka anasema, kama kuzaa ni namna hii, basi bora nisizae, bora kufa. Isaka anamwambia Bwana, nina mambo gani haya yanatokea kwa mke wangu namna hii? Lakini Bwana anamwambia hayo ni mataifa mawili yanashindana ndani ya tumbo la mama yao. Kwa hiyo atakayetokea sasa mshindi, huyo ndiye atakwenda kubarikiwa. Lakini Mungu anamwambia, namuona yule mdogo ana nguvu kuliko huyu mkubwa, hivyo mkubwa atamtumikia mdogo. Aya. Natamani utambue jambo hili. Haleluya. Akasema namna hii, naona namna hiyo nguvu ipo kwa mdogo kuliko mkubwa. Ijapo anazaliwa wa kwanza Esau, lakini baraka sizioni kwenda kwa Esau, sizioni kwenda kwa Esau. Na kuna mambo haya yanazungumzwa ya kwamba kwa sababu wewe mkubwa wenu hajabarikiwa, basi hata wewe familia yako itaendelea na laana ile ile, kwa sababu ya mkubwa wenu au mzaliwa wako wa kwanza hajaolewa, na wewe unaambiwa kwamba hautaolewa kwa sababu hawajaolewa wa kwenu. Inawezekana unaambiwa kwa sababu kaka yako hajainuliwa, basi na wewe hautainuliwa katika maisha yako. Sikiliza nikwambie, Bwana aliwahi kuibadilisha hiyo ya mzaliwa wa kwanza, akamweka mwingine, akampenda Yakobo kuliko Esau. Anaweza kukuinua wewe akawasahau wengine. Kumbuka hilo kwamba Bwana ana kusudi na wewe, na Bwana ana mpango na wewe, na Bwana anatafuta kitu juu ya maisha yako. Sema amina kama unaelewa vizuri. Ayayayaya. Kuna watu ambao wanatembea katika misingi fulani ambayo ni ya kizamani sana, wakichukua hii ya kwamba wao ni watu wa kusahauliwa, wao ni watu wa kukataliwa. Hata yanayopita hapa anaona kwamba ni kwa sababu hata vita ikiinuka anasema bora nisipigane, maana itanifaa nini? Maana nakumbuka huko nyuma tuna historia mbaya katika maisha yetu. Hakuna hata mmoja aliyewahi kupata kazi yoyote. Kusoma wamesoma, lakini hakuna ajira. Wameishia kuwa mateja, wameishia kuwa walevi, wameishia kuwa makahaba. Kwa hiyo hakuna sababu ya kusoma. Hata wewe hapo ulipo inawezekana unafika mahala unakata tamaa ya kusoma, unakata tamaa ya maisha, kwa sababu ukiwaangalia waliokutangulia maisha yao ni mabaya. Lakini Mungu anasema itieni nguvu tena mikono iliyolegea, anza kufanya kazi. Bwana anaenda kuibariki kazi ya mikono yako wewe mtoto wa Bwana. Bwana anaenda kubariki kazi ya mikono yako. Kama ulikuwa unatafuta kazi, umefika mahali umechoka, Bwana anasema itieni nguvu, itieni nguvu magoti yaliyolegea. Nakwambia ongeza bidii, Bwana anaenda kuifungua ofisi mbele ya macho yako. Sema amina kama unaelewa sawa sawa. Haleluya. Sikiliza, unafika mahala huduma inakwama, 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 inakuondoa kabisa katika hali ile ambayo ulikuwa unampenda Mungu zamani. Ndio, hiyo nayo ipo. Unasema unavunjika moyo, unavunjika moyo. Unafika mahali unajiona wewe si kitu. Hata wenzio ambao ulikuwa unafanya nao huduma wanafika mahala wanakutupa, wanakutenga, kwa sababu na wewe wanakuona tena na wewe si kitu, na wewe unajiona tena si kitu. Basi unajikuta una ubaridi hivi, unanywea hivi, unakuwa mdogodogo. Hata ukikutana nao, hata Bwana Yesu asifiwe, sio ya kuchangamka. Sikiliza nikwambie kitu, kama wakikutenga wanadamu, Mungu hajakutenga tena. Yeye anasema mama yako aliyekuzaa anaweza akakusahau, ila sio yeye kukusahau, maana amekuchora kwenye kitanga cha mikono yake. Na huu ni mkesha wa kuinuliwa kwenye huduma yako, ni huu ni mkesha wa kuinuliwa kwenye maisha yako. Usivunjike moyo, bado safari ipo, bado mbaraka upo, bado neema ipo, bado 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 bado. Sema amina kama unaelewa vizuri. Kama amekulogelezea magonjwa, mwanangu, ni saa ya kukombolewa kwako, maana Mungu wa Israeli ameshuka na yupo hapa. Sema amina kama unaelewa sasa. Haleluya. Mungu wa Israeli yupo hapa. Sikiliza nikwambie jambo hili. Mnapata tabu kwa sababu ya vitu vidogo, lakini ni vikubwa kama usipoelewa. Ila usiku wa leo kuna neema ya kuelewa. Amen. Amen. Ziko falme, ziko tawala, ziko mamlaka ambazo zinatawala maeneo. Yuda walipochukuliwa kwenda utumwani, wakaambiwa watakaa huko kwa neno la unabii wa Bwana Kwa sababu ya kumwacha Mungu wakaambiwa mtakwenda utumwani miaka 70. Yuda wakaenda utumwani miaka 70. Lakini hakuna mmoja wao kati yao juu ya taifa lote ambaye alikuwa anamtafuta Mungu hata kujishughulisha kidogo na mambo ya Mungu. Kwa neema ya Mungu, Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Danieli sura ya 9 akasema, kwa kuvisoma vitabu nikagundua hesabu ya miaka ya kukaa utumwani. Kwa kuvisoma vitabu nikagundua hesabu ya miaka ya kukaa utumwani. Kwa kusikia maneno ya Mungu unagundua nini kwenye maisha yako? Unagundua nini kwenye maisha yako? Kwa kusikia neno la Mungu. Kuna watu wanaingia kwenye makanisa na kutoka. Kuna watu wanaingia kwenye mikesha na kutoka bila kujua kinachoendelea. Sikiliza my friend, leo nataka ujue kinachoendelea, kwamba ni siku yako ya kuanza upya na Jumapili ni siku ya kuvikwa vazi jipya juu ya maisha yako, mwanzo mpya wa maisha yako. Sema amina kama unaelewa sawa sawa. Kuna wakati mtu anafadhaika kwa sababu ya jeshi analoliona. Kuna wakati mtu anakufa moyo kwa sababu ya mapito magumu anayopitia. Ndio, utapitia mengi magumu, utapitia mengi mazito, lakini Mungu kuna neno hili anazungumza katika hiki kitabu cha Isaya tulichosema. Anasema kwamba nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi. Hauna raha kwenye maisha. Hauna raha kwenye maisha. Ni maombolezo ya kutosha. Kitanda chako ni machozi peke yake. Yanatawala machozi, na wala si machozi ya furaha, ni machozi ya huzuni, ni machozi ya maombolezo kwa sababu ya familia yako jinsi inavyokunyanyapaa, kwa sababu ya bosi wako anavyokunyanyapaa, kwa sababu ya jinsi ambavyo huna ajira. Ni machozi, ni machozi. Jinsi gani unaona kabisa unakwenda sasa kushuka viwango na thamani kwenye maisha yako. Ni machozi. Unapitishwa kwenye moto mkali, unapitishwa kwenye huzuni kali, lakini Mungu anasema kwamba nyika na mahali palipo ukiwa pantafurahi. Anasema na jangwa litashangilia na kuchanua maua kama walidi. Bwana atusaidie sana. Mungu anasema hayo, lakini yupo anayesababisha hata tufike mahala watu wateseke. Yupo anayesababisha hata tufike mahala watu wahuzunike. Shetani anaitwa kama Mungu wa dunia hii. Biblia inamuita Shetani Mungu wa dunia hii. Kwa nini muite Mungu wa dunia hii? Ni kwa sababu ya jinsi ambavyo alimdanganya mwanadamu kwa mara ya kwanza, akautwaa ufunguo wa mamlaka ambao alipewa mwanadamu. Kumbuka Mungu alipomuumba mwanadamu akampa ufunguo wa mamlaka wa kifalme, akamwambia nenda mkazaane, muongezeke na mkaitawale nchi. Mkaitawale nchi. Akasema mkatawale vinavyoruka, mkatawale vinavyotambaa, mkatawale wanyama, mkatawale na samaki na kila kilichopo duniani mkatawale. Huo ni ufunguo wa mamlaka. Funguo wa mamlaka. Akaupoteza Adam wa kwanza, akaupoteza pale kwenye bustani. Yule mwanadamu wa kwanza akaupoteza. Mwinue jirani yako kama analala, hata kama ni mtoto, mweke sawa. Mweke sawa. Huu sio wa kawaida. Utakusaidia kwenye elimu yako, utakusaidia kwenye kazi yako, utakusaidia kwenye ajira yako, utakusaidia kwenye ndoa yako. Sikiliza hii. Akapoteza ufunguo wa mamlaka, ndipo dunia ikalaniwa. Akasema dunia sasa itamzalia michongoma huyu mwanadamu, haitampa neema. Unajua kwa nini Mungu aliyatamka yale? Kwa sababu alijua tayari yule mshitaki Ibilisi anaitwa ni mshitaki. Tafsiri ya hilo, Ibilisi ni mshitaki. Anaitwa sasa yule mshitaki na yule mchochezi wa maneno ya uongo ameitawala dunia. Kwa sababu aliasi akatoka na selusi ya malaika akaanguka nayo katika dunia. Alafu alivyoanguka nayo katika dunia, Adamu akakutwa na yeye. Nikisema Adamu namaanisha mwanamke na mwanaume, wakakutwa katika bustani ya Edeni, na yule jamaa akatumika nyoka mwenye busara kunyang'anya ufunguo wa mamlaka.
Akanyang'anywa. Dunia ikamkataa mwanadamu. Akaanza kuishi katika maisha mabaya ya taabu. Ndipo sasa jangwa linatokea, ndipo sasa hali mbaya inatokea, ndipo anaishi katika hali ya ukiwa, anaondolewa kwenye bustani iliyojaa matunda, iliyojaa wanyama, iliyojaa samaki, iliyojaa kila namna, anaondolewa mwanadamu. Na ile bustani ilikuwa na madini ya kila namna, yalikuwepo pale. Samani zote ambazo mpaka leo zingine hujawahi kuziona zilikuwepo pale Edeni. Akaondolewa kwenye uzuri ule, akapelekwa mahala pengine penye ukame na mateso. Ukatembea huo mwendo, dunia ikatawaliwa na huyu mwovu. Ndipo akawaingiza watoto wa Adam kwenye ubaya ambao Mungu hakutaka uwe. Akawaingiza. Ndipo tunamuona sasa yule mzaliwa na shetani akaingia katika roho za wanadamu kwa ajili ya kufanya kazi ya kuhakikisha hakuna baraka ya kimungu inayoinuka, kwa sababu shetani ni mpinzani, anaenda anapinga kila kazi njema ya Mungu. Kaini na Abeli wanazaliwa wawili. Abeli anaonekana ni mwenye baraka nyingi, anabarikiwa, sadaka zake zinakubalika, lakini Kaini zinakataliwa. Roho chafu inamwingia Kaini, inamsababishia mauti. Yule mwenye baraka, yule mwenye baraka inamsababishia mauti. Lengo ni nini? Shetani anapinga mpango wa Mungu kuwabariki wanadamu. Mpango wa Mungu kuwabariki wanadamu. Ndipo sasa Mungu analeta ile kampeni yake, ule umisheni wake wa kusema nataka tena baraka hizi ziendelee. Kwa neema chembe chembe inatokea kwa nani? Inatokea kwa Ibrahim. Lakini Ibrahimu baraka tena linatokea, mke wake Sara naye hawezi kuzaa, lakini neema iko ndani ya Ibrahimu. Mungu anafika mahala anamwambia atazaa tu, atazaa tu, hata kama tumbo limefungwa atazaa tu. Na mimi nasema baraka zako zipo tu, hata kama zinachelewa zipo tu, kwa sababu neema ipo, bado ipo. Sema amina kama unaelewa sawa sawa. Akasema tena, mpango ukaendelea kupingwa. Shetani akawaisha la kwake, akawaisha la kwake, akamleta Ishmaeli. Ule haukuwa mpango wa Mungu. Mtoto wa nje ya ndoa aje alisi baraka. Ibrahimu kwa macho ya kawaida akasema sawa tu, hamna shida, hata huyu Ishmaeli alisi. Akamwambia Mungu anakataa, anasema huo sio mpango wangu. Mpango wangu baraka ziende vile ninavyotaka. Zaeni mkaongezeke, alafu mkaitiishe nini dunia. Mpango ule ule, hata kama Ishmaeli amekuja, bado mpango wa baraka za Mungu unakwenda juu yako, utatembea juu yako, hakuna wa kuziba, hakuna wa kuzuia. Ishmaeli hakukaa kwenye nyumba ile tena baraka zilipokuja. Sema amina kama unaelewa sawa sawa. Isaka alipozaliwa, Ishmaeli hakurudia, hakukaa tena kwenye nyumba ya Ibrahimu. Unaelewa hiyo wewe? Bwana atusaidie sana. Msaidie jirani, ukimwona tu anasinzia kidogo msaidie. Bwana atusaidie sana. Hizo ndo mbinu na hila naenda kukupeleka kwenye kiini. Hata wewe kwa nini leo umepigwa upofu? Hata huelewi muda na majira ya kubarikiwa kwako. Kwa nini huelewi? Mpango wa adui siku zote ni kutangulia kabla ya baraka, ili kuona kana kwamba anaweza akaziba huo mwanya ambao Mungu anaenda kuachilia baraka juu yako. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Ndipo sasa tunaona huu mpango wa Mungu wa wokovu, na tunaliona lile jeshi linafunuliwa, na Mungu sio dhalimu, anafunua kupitia kile kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari ule wa 12, anafunua mpango wa shetani uliopo. Ndio maana anaitwa Mungu wa dunia hii, aliyetawala dunia hii. Anafunua pale, anasema kushindana kwetu sasa sio juu ya damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho. Hayo watu wa zamani hawakuyajua, ila sisi tuliojaliwa neema ndio tunayajua. Kushindana kwako juu ya baraka, wewe wala usishindane katika mwili, jua baraka ziko rohoni. Ingia kwenye maombi, utalifungua anga, litaleta baraka juu yako. Haleluya. Kuna mtu ambaye nataka kukuambia kitu, amefungwa katika uelewa wa kujua baraka ziko wapi.
Anaanza kuruhusu mawazo ya ufrimasoni katika maisha yake, kwamba labda waliobarikiwa ni wale wanaomwasi Mungu, kama asemavyo katika Malaki. Watu wanasema kwamba wale wenye neema ni wale waliomwasi Mungu. Nisikilize nikwambie, ni kwa sababu ya kupigwa upofu macho yao, kwa sababu ya kupigwa upofu macho yao. Hiyo imepelekea watu kujikuta wako kwenye mtego mbaya wa adui. Kumbuka, jehanamu imewekwa kwa ajili ya shetani na watu wake, wafuasi wake ambao ni roho chafu, ila sio mwanadamu. Lakini mwanadamu ataingia kwa sababu ya kutokuelewa mpango wa Mungu wa wokovu. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Sasa akasema maneno haya kwamba juu ya kwamba watu hawa wanaonyesha wameshavunjika moyo, wanaonyesha wamekata tamaa, lakini naomba watumishi wangu mkawaambie hawa watu. Na ndio maana na mimi niko hapa, watumishi wako hapa, tunasema kwamba tunakuambia, tunatia nguvu mikono yako iliyolegea. Kama umechoka kutafuta ajira, jioni hii ya leo tunaenda kukuombea neema mpya, kibali kitapatikana. Nenda kaombe kazi na Bwana atakuinua sana, Bwana atakutunza sana, Bwana atakuinua sana. Utakuwa kichwa wala sio mkia, maana wapo waliopitia kwenye magereza hatimaye wakawa wakubwa juu ya magereza. Bwana atusaidie sana. Akasema, itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Kuna mtu amekosa mwendo, anajisikia vibaya kusogea mbele za Mungu, na hata kwenye maombi haombi, haombi kabisa. Anafika mahala anajikuta yeye ni dhaifu, yaani anajiona kwamba kwani naomba kisa nini, nipate nini? Ngoja nikwambie, maombi tunayoomba yanafanya kazi hii. Kazi yake ni kulifungua anga lililoshika baraka zako, kwa sababu pasipo maombi hakuna nguvu ya kuweza kumshinda adui ambaye ni shetani, aliyelikamata anga, aliyekamata ardhi, aliyekamata roho za watu ambao wanahitaji wakupatie wewe kipato. Pasipo maombi haiwezekani. Danieli akasema hivi, kwa kuvisoma vitabu nikagundua hesabu ya miaka, nikamtaka Bwana kwa kufunga na kuomba kwa siku zote. Bwana atusaidie sana. Siku zote nikasema sintakula kitu chochote kitamu, wala divai haitapita katika kinywa changu mpaka pale Bwana atakaponijibu. Ona maombi hayo. Maombi, akazama Danieli kwenye maombi. Ndipo malaika wa Bwana anakuja anamwambia Danieli, yeye pendwaye, sikiliza, siku zote hizi 21 wakati unaendelea na maombi yako, tayari siku ya kwanza mimi nilishaleta maombi, lakini majibu nikazuiliwa na wakuu wa anga la Uajemi, wakanizuia pale, nikashindana nao kwa siku zote hizi 21, hata akaja malaika mwingine Mikaeli kunisaidia. Ayayayayaya, kumbe maombi yanahitajika ili vyetu vije, kumbe maombi yanahitajika ili yapate kutokea, ili mambo yaende sawa sawa. Maombi yanahitajika. Na mimi nasema usiku wa leo tunakwenda kufungua anga lililofungwa, tunakwenda kufungua kila minyororo katika miguu, katika mikono. Sema amina kama unaelewa sawa sawa. Haleluya. Sikiliza nikupe hii wakati tunaenda kuingia kwenye maombi yetu mazuri. Tunashindana na nini? Tunashindana na roho zinazokamata baraka za watu kwenye maisha. Bwana atusaidie sana. Na hizi roho zimekaje? Hizi roho ziko hapa. Ni hili jeshi la pepo wabaya ambalo kazi yake kubwa ni kuhakikisha linavuruga maisha ya mtu. Hiki ni kikosi. Leo ngoja nikizungumzie kidogo kikosi hiki cha jeshi la pepo wabaya. Kati ya vile vikosi vinne, kati ya vile vikosi vinne ambavyo vinazungumzwa kwenye Biblia, hili ni jeshi la pepo wabaya ambalo linakaa hapa duniani na kazi yake ni kuwaingia wanadamu, na linapowaingia wanadamu kazi yake ni kumvurugia mtu maisha yake na kumfanya mtu kuwa mbaya katika maisha yake. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Hebu fungua pamoja na mimi kitabu kile cha Injili ya Mathayo Haraka haraka tutembee. Injili ya Mathayo sura ile ya 9 mstari wa 33 na sura ya 12 mstari wa 26. Hebu twende pale haraka haraka. Injili ya Mathayo sura ya 9 mstari ule wa 33.
Mstari wa 33.
Naam.
Neno la Mungu inasema, na pepo alipotolewa,
Na pepo alipotolewa,
yule bubu alinena.
Yule bubu alinena.
Makutano wakastaajabu. Wakasema, haijaonekana hivi katika Israeli.
Yule pepo alipotolewa, yule bubu alinena. Alafu makutano yakafanya nini? Yakastaajabu, yakasema hii haijawahi kutokea katika Israeli. Bwana atusaidie sana.
Amina.
Kumbe ugonjwa wa huyu mtu haukuwa kwa sababu amezaliwa nao tu. Ndani yake kulikuwa na roho chafu, roho ya mapepo ambayo ilikamata kinywa chake hata akawa bubu. Hata akawa bubu. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Akawa bubu. Lakini Yesu alipokuja akasema, akakemea pepo, pepo likamtoka mtu na mtu akaanza kunena muda ule ule. Muda ule ule. Kwa hiyo kuna magonjwa ambayo sio kwa sababu umeyakuta kwa wazazi wako, pepo linatembea juu ya hayo magonjwa. Hebu tuende 12 mstari wa 26 unasemaje?
Sura ya 12 mstari wa 26.
Naam.
Mathayo. Neno la Mungu linasema,
Twende.
Na shetani akimtoa shetani,
Na shetani akimtoa shetani,
amefitinika juu ya nafsi yake.
Amefitinika juu ya nafsi yake.
Basi ufalme wake utasimamaje?
Basi ufalme wake utasimamaje? Hapa Yesu alikuwa anajibu hoja ya kwamba yeye anatoa mapepo kwa sababu ni mkuu wa mapepo. Akawaambia hiyo haiwezekani, kwa sababu mkuu wa mapepo hawezi kutoa pepo. Ndio maana anasema mganga wa kienyeji, msaidie mtoto, msaidie kijirani, msaidie. Visaidie tu, visaidie. Nasema hivi tena, mganga wa kienyeji, tena msikie vizuri, mganga wa kienyeji hana uwezo wa kutoa pepo ndani ya mtu, hana uwezo wa kutoa jini ndani ya mtu, kwa sababu yeye mwenyewe anatumia majini, atalitoaje? Kwa hiyo washirikina, waganga wa kienyeji na wachawi hawana uwezo wa kumdhibiti shetani, kwa sababu wao wenyewe wako chini ya mamlaka yake. Wao wenyewe wanatumika na huyo shetani, wanawezaje kumtoa? Bwana atusaidie sana. Lakini anasema sasa, kwa sababu mimi si mkuu wa mapepo, basi na kama mnaniita hivyo, basi hukumu itakuja kwenu, kwa sababu watoto wenu nao wanatoa hayo mapepo. Kama natoa kwa kidole cha Mungu, hao watoto watasimama kuhukumu. Na mimi nasema ya kwamba jioni ya leo Bwana asimame kuondoa kila roho chafu juu ya maisha yako. Haleluya, haleluya. Bwana atusaidie sana. Ngoja nikusaidie mambo haya matatu muhimu. Mtu anafanywa kuwa mwenda wazimu au kichaa kwa sababu ya haya mapepo. Ukiona hawa vichaa wengi, hakuna kitu kingine zaidi ya hiyo roho, wala usiwaogope. Wanafanywa hivyo kwa sababu hizi roho zinatawala nafsi zao. Kwa hiyo hata maisha yako yanaweza kuharibiwa na hili jeshi la pepo wabaya. Likiingia kwenye familia yako, hakuna kitakachosalimika. Hakuna kitakachosalimika. Si watoto, si ndoa, si biashara, si kazi. Vyote vitaharibika. Lakini unawaona wanafanywa kuwa na vifafa mbili, mtu anafanywa kuwa na kifafa, kuwa mgonjwa. Haya yote ni maroho machafu ambayo yanatawala katika maisha ya watu. Mtu anafanywa kuwa bubu au kupewa nguvu zisizo za kawaida na hutumia na kutumiwa apendavyo yule adui, yaani shetani, ndani ya ubongo wa mtu. Sawa sana haya maandiko tuliyosoma.
Lakini hebu ongeza, angalia ule mstari wa 22 katika Injili ya Mathayo tuliyosoma, alafu nifungulie kitabu kile cha Injili ya Marko sura ya 5 mstari wa 4 na wa 5. Soma ule mstari wa 22 ulikuwa unasemaje? Kabla ya kusema Yesu maneno yale.
Mathayo 12 mstari wa 22.
Ulikuwa unasemaje?
Nangu nasema.
Naam.
Wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo.
Akaletewa mtu mwenye pepo.
Kipofu.
Kipofu.
Naye ni bubu.
Naye ni bubu.
Akamponya.
Akamponya.
Hata yule bubu akanena na kuona.
Akanena na kuona. Hebu angalia hiyo jambo. Mtu anakuwa kipofu tena bubu. Sasa hiyo angalia, unaona maisha ya kawaida kabisa. Leo umekutana na vipofu wangapi? Leo umekutana na mabubu wangapi? Wengi kabisa. Lakini hujawahi kufikiria kwamba hawa watu wako ndani ya vifungo. Yesu akaletewa mtu kipofu na bubu. Biblia inasema Yesu akamfungua, akaona, akanena. Ndio maana Biblia hapa tuliposoma katika Isaya anasema waambieni vipofu wanakwenda kuona, waambieni mabubu wanakwenda kusikia. Na mimi nasema pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Bwana akupe uhai kwa jina la Yesu, akupe kuona kwa jina la Yesu. Na kama kuna kilema, kama kuna mtu ambaye hajiwezi, basi mwambie jioni ya leo, na nakutamkia jioni ya leo unaenda kuwa mtu wa tofauti sana. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa sababu hizo ni kazi za Ibilisi zinazofanya kazi ndani ya maisha ya watu. Hizo ni kazi za Ibilisi zinazofanya kazi ndani ya maisha ya watu. Sasa ni hizi roho chafu. Angalia, huyu alifungwa macho, alifungwa na nini? Alifungwa na mdomo wake asiongee. Asiongee. Yesu akamfungua, akawa anaona na anaongea. Lakini hii ilikuwa ni kazi ya nini? Ya haya mapepo. Haya mapepo. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Kuna vitu ambavyo ukivitambua tu vinahitaji neema ya kutambua tu. Ukitambua tu kwamba niko kwenye sura gani, mimi ni wa namna gani, mimi ni nani, tayari Yesu anakufanya mpya ghafla. Na waona watu kama kina Bartolomayo wakamwendea Yesu kwa kelele wakisema, Bwana turehemu. Ijapo watu waliwakataza, lakini wao walisema hapana, hatukubaliani kukaa na magonjwa. Usikubali kukaa na magonjwa. Hayo magonjwa sio ya kwako, hayo magonjwa sio yako, hilo tatizo sio lako, huo masikini sio wa kwako. Wewe fedha ipo, uzima upo, mtake Bwana atakufungua, atakuponya. Kataa maisha ya dhambi, Bwana atakutakasa, atakuweka huru. Sema amina kama unaelewa sawa sawa. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Roho hizi huwafanya watu kuwa wabaya. Dr. Nelvis alisema jambo hili kwamba hizi roho zinachukua nafasi ile ambayo Mungu alitaka kutumia ndani ya watu. Ujue hapa kila mmoja Mungu anataka kumweka Roho Mtakatifu hapa. Ndio maana aliwaambia kwamba kaeni hapa mpaka mjazwe zile nguvu za Roho Mtakatifu. Shauku ya Yesu ni watu wajae nguvu ya Roho Mtakatifu katika maisha yao. Na kwa nini aliwaambia kaeni hapa mpaka mjazwe nguvu ya Roho Mtakatifu? Kwa sababu alijua hawana uwezo wa kushindana na hizi roho chafu juu ya maisha ya wanadamu, na wala wao hawataweza kuzishinda. Unakumbuka wakati wa wanafunzi wale wa Yesu, watumishi mmesoma sana Biblia, najua hili mnafahamu. Wale wanafunzi walikuwa wangapi? 12. Lakini katika wale 12 Biblia inasemaje? Shetani akamwingia nani? Yuda. Akamwingia nani? Shetani. Sasa hapo tunazungumza pepo likamwingia nani? Yuda. Alafu likatia roho ya usaliti ndani. Sijui unanielewa wewe? Jaribu kuangalia huyo rafiki ambaye alikuwa karibu yako, kwa nini amebadilika? Kwa nini amebadilika? Kuna nini? Vipi wamekugeukia? Kwa nini wamekuinukia? Shetani ameingia, anafanya kazi.
Sasa kama anafanya kazi, njia ipo ya kumwondoa. Jioni hii ya leo, njia ipo ya kumwondoa. Yesu Kristo anasema yeye amekupa wewe ufunguo, ameweka juu ya bega lako. Unao uwezo wa kuzikemea hizo roho na zikaondoka kwenye maisha ya watoto wa Bwana. Sema amina kama unaelewa sawa sawa. Huyu dokta anasema kazi hii ya mapepo imechukua sehemu kubwa ya dunia. Huyu ni Mchina, huyu ni dokta Mchina. Anasema yamechukua nafasi kubwa ya dunia kwa sababu watu wengi duniani kwa sasa wanafanya kazi sio za kwao, sio kwa nafsi zao, kwa sababu ndani yumo roho chafu anatawala. Lakini kama wangeweza wakaachilia roho wa Mungu akae ndani yao, wangejikuta wanaitawala dunia na dunia ingekuwa kama ilivyokuwa Edeni zamani. Haleluya, haleluya. Na mimi natamani wewe uwe sababu ya kuifanya dunia irudi tena kama Edeni, tuweze kula mema ya nchi. Maana alisema tu mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Na mimi natamani ukubali na kutii ili ule mema ya nchi. Sema amina wewe mtoto wa Bwana. Aya, aya. Haleluya, haleluya. Najisikia vizuri kwa sababu roho wa Mungu akichukua nafasi, nikusaidie hapa. Roho wa Mungu akichukua nafasi, angalia kinachotokea. Angalia kinachotokea. Roho wa Mungu akichukua nafasi katika maisha yako na kuikemea hii roho, sababu hii roho ya mapepo ndio inafanya watu wengi kukosa kibali katika maisha yao. Iwe kwenye ndoa kukosa kibali, iwe kwenye biashara unakosa kibali, iwe masomoni unakosa kibali. Yaani huna rafiki mzuri, marafiki zako ni wale wabaya wabaya, wale watu wa korofi korofi, wale watu wa kuferiferi ndio marafiki zako. Wewe nani kakwambia? Bwana anasema atakufanya kichwa sio mkia. Kwa nini marafiki zako ni wale mikia? Umeshawahi kujiuliza? Ziko roho zinazokufanya uwe hivyo. Jaribu sasa kumwambia Mungu, natamani nichukue nafasi, uchukue nafasi katika maisha yangu. Angalia nikwambie, Petro aliyekuwa muoga sana. Kitabu cha Matendo ya Mitume, tumalizie andiko hili, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 2. Angalia, baada ya utii wa lile neno la Bwana katika kitabu hicho, ile sura ya kwanza mstari ule wa 8, walipotii lile tendo la kukaa na kutulia, na kukaa na kutulia. Utii ni kitu kizuri. Walipokaa pale Yerusalemu na kusubiri, nini kilitokea? Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja, wote mahali pamoja, kama tulivyo leo hii. Anasema kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Nini kilitokea? Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakajazwa. Sikiliza hasa hapa, kuna upungufu katika nafsi, na ndio maana anasema roho hii ikajaa ndani yao, alafu ilivyojaa wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Hebu kabla sijatafsiri hapa, ulinisomea ile Luka, Marko. Soma kwanza kabla sijatafsiri hapa. Soma Marko 5:4 na mstari wa 5.
Sura ya 4 mstari wa 5.
Sura ya 5 mstari wa 4 na wa 5.
Marko sura ya 5 mstari wa 4 mpaka wa 5.
Naam.
Mungu inasema, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi.
Rudia hapo.
Kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo.
Aha.
Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu.
Na kuzivunja vunja zile pingu.
Wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda.
wala hakuna Mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda.
Na siku zote usiku na mchana.
Naam.
Alikuwako makaburini.
Alikuwako wapi?
Makaburini.
Makaburini.
Na milimani.
Na milimani.
Akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe.
Akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Kwa sababu ya nini? Hebu malizia hiyo mistari hapo chini kidogo.
Mstari wa 6.
Naam.
Na alipomwona Yesu,
na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio, akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu, akasema,
kwa mbali, alipiga mbio, akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu, akasema, ni nani, nina nini nawe Yesu?
Nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu?
mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu,
na kuapisha kwa Mungu, usinitese.
usinitese,
Malizia.
Kwa sababu umemwambia,
kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke huyu.
ewe pepo mchafu, mtoke huyu,
Bwana atusaidie sana.
Amina.
Bwana atusaidie. Malizia hiyo ya chini kidogo hapo.
Mstari wa 9. Akamuuliza, jina lako nani?
Akamuuliza, jina lako nani?
Akamjibu.
Akamjibu. Ile pepo, yule mtu anaulizwa sasa, ni nguvu gani iliyomo ndani ya huyu mtu? Nguvu gani? Wewe ni nguvu gani? Wewe ni roho gani wewe?
Jina langu ni Legioni.
Akasema jina langu ni Legioni.
Kwa kuwa tu wengi.
Kwa kuwa tu wengi. Jeshi. Bwana atusaidie sana.
Amina.
Na wingi wa jeshi hili, anasema pembeni palikuwa na nguruwe wanalisha. Nguruwe wapatao 2000. Nguruwe 2000. Wakamuomba wakisema, tunaomba turuhusu tuende shimoni, bali tuache kwanza, maana muda bado, turuhusu tuende kwa wale nguruwe. Kwa wale nguruwe. Yesu akawaambia nendeni. Pepo hao wakaingia ndani ya wale nguruwe. Walipoingia ndani ya nguruwe 2000 wote wakakimbia wakiwa wamepagawa mapepo. Nguruwe 2000. Nyinyi si mnawala nyinyi? Wale walipagawa pepo wale. Kitimoto wale. Wengine mnawapiga vizuri tu. Walipagawa pepo. Bwana atusaidie sana. Sasa yote yale 2000. Sasa jaribu kuangalia tu kwa picha haraka haraka. Kama wale 2000 wale nguruwe wakachanganyika, hey, wakakimbia kwenye shimo pa kwenye maji. Jaribu kuangalia yule mtu alikuwa wa hali gani. Nafsi ya mtu huyu, nguruwe kakimbia. Yaani nguruwe na ubabe wake kakimbia, kaona bora kufa. Yupo mwenye mamlaka wewe. Haleluya. Haleluya. Oya vipi? Upo kwenye mkesha? Haleluya, haleluya. Haleluya. Sikiza, toa hiyo blanketi na kufanya uwe na uzito kiasi hicho. Toa hiyo blanketi. Haleluya. Haleluya. Kitanda umekiacha. Kitanda umekiacha. Nguruwe amekimbia mapepo, wewe unakuja kusinzia hapa. Nguruwe amekimbia, ameona bora tukafie kwenye maji kuliko kukaa na haya mapepo. Aya ya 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 ya. Hebu kimbia hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho. Ikemee, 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 ikemee. Hiyo roho, hiyo roho sio ya kwako. Kemea, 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 kemea. Hiyo roho ya umasikini, kemea, kemea. Hiyo roho ya kukataliwa, kemea, kemea. Hiyo roho ya kunyanyaswa, kemea, kemea. Hiyo roho ya kukosa kazi, kemea, kemea, kemea. Sema nakataa. Bwana atusaidie sana. Kataa. Kuna vitu vya kukataa. Yule roho, ile roho ilivyoingia kwa wale nguruwe, nguruwe akakataa. Kana ijapo hatuambii kwamba alikuwa na ufahamu wa kusema walikataa, lakini nguruwe wakakimbilia wapi? Kwenye maji. Sasa Biblia inaniambia yule mtu ambaye alikuwa anakaa kwenye mapango, kwenye makaburi na kwenye milima akijikatakata, muda ule ule akafunguliwa. Sasa yale mapepo yalikuwa ni 2000, yani wale nguruwe 2000, afu wote wamekimbia. Kwa hiyo yale maroho yalikuwa zaidi ya 2000. Zaidi ya yalikuwa kwa mtu huyu. Niambie mwanangu, ni nafsi lile zaidi ya 2000 yako ndani yako, utakuwa mtu wewe? Alisema hakuna mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kumzuia yule mtu. Alifungwa na minyororo akakata. Yaani wewe mfupa wako wewe unakata nyororo kweli, mfupa wa mwanadamu. Lakini alikata, alifungwa pingu akakata, akakaa kwenye makaburi. Sasa Biblia inasema hivi, hiyo ni roho chafu ambayo inachukua nafasi kwenye maisha ya mwanadamu. Anakuwa sio mtu sahihi, anakuwa sio mtu sahihi katika kufanya maamuzi kama mwanadamu.
Lakini Biblia inaniambia katika kitabu cha Matendo 2, anasema Roho Mtakatifu akaja juu ya wale wanafunzi 120 wakakaa na yule Roho. Roho alipokuja, Roho alipokuja, sema ehe. Roho alipokuja. Kuna mmoja yupo kweli hapa? Sema tena ehe. Alivyokuja watu wakajawa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Alafu alivyojawa na nguvu ya Roho Mtakatifu, kila mmoja, hakuna aliyemwambia mwenzie omba. Kila mmoja akaanza kuomba, kila mmoja akaanza kunena, kila mmoja akaanza kunena kwa namna yake, kila mmoja ya. Hata watu wakasikia, watu wakinena, watu wakiomba, watu wakiimba, watu wakishangilia ukuu wa Mungu aliye hai. Wakasema hao Wayahudi yamkini wamechanganyikiwa, lakini Petro aliyekuwa muoga na roho ya uoga, kuna mapepo na roho za uoga. Sema ehe. We mmoja wapo. Mbona kama una roho la uoga uoga hivyo wewe? Kuna mapepo yanatia watu roho za hofu hofu, mashaka mashaka. Petro ndo yule yule alimkata mtu sikio, lakini baada ya kuona mishemisho za Warumi, nguvu, mapanga nini yanagongana juu, Yesu amekamatwa, akasema wapi hapa, siingia hapa. Huyo akakaa pembeni, anaambia wewe si mwanafunzi wa Yesu? Akasema wala simjui mimi mtu huyu. Wewe sio mwanafunzi? Simjui mimi, mnanisingizia. Akaondoka Petro, akaenda akaanza kulia peke yake, mnanisingizia mimi, mnanisingizia, mnanisingizia mimi. Ha, wewe Petro, wewe sio huyu aliyemkata sikio. Lakini anasema wamenisingizia. Roho ya nini? Roho ya nini? Wewe vipi? Unayo na wewe? Roho ya nini? Ndio huyu huyu. Katoroka toroka. Ni ibada haonekani kwenye sifa. Mimi njoo uimbe sifa. Kahubiri. Roho ya uoga ilikuwemo ndani ya Petro hiyo. Wafikiri basi tuna mashaka nayo, tunajua. Tunajua ilikuwepo. Na kwa nini unajua haitaki kuondoka? Hujajaa nguvu za Roho Mtakatifu. Ikijaa nguvu ya Roho Mtakatifu utaanza kunena kwa lugha. Hautaambiwa njoo uimbe sifa, hautaambiwa kahubiri leo. Yaani utakuwa na kimuyemuye cha kusema jamani wangenipanga, jamani wangeniambia mimi niimbe sifa, jamani wangenipa nafasi ya kuimba. Aya. Wewe inuka mtoto wa Bwana, saa yako ya kuinuliwa imefika, saa yako ya kumtukuza Bwana imefika. Sema amina kama unaelewa sawa sawa. Walipojaa nguvu ya Roho Mtakatifu, Biblia inasema wote wakanena. Alafu Petro aliyekuwa muoga akasimama kwa ujasiri, amejaa Roho, amejaa nguvu, akawaambia waume, sikilizeni, hatujalewa sisi, tumejaa nguvu za Roho Mtakatifu. Ahadi ya Yoeli imejaa ndani yetu. Oh, kumbe tukijaa Roho Mtakatifu ahadi ya Bwana inatimia kwetu. Hakuna kitakachosimama, hakuna kitakachosimama, hakuna kitakachotutawala, hakuna kitakachotushinda, maana Bwana yuko pamoja na sisi. Sema amina. Aya. Natamani ninene hapa, natamani niongee katika lugha za mbinguni, lakini sijui kama kuna mmoja atanielewa. Bwana tusaidie sana. Anza kutamani sasa hivi kunena, kuongea lugha za mbinguni. Majitu ambayo yanajaa nguvu za mbinguni huwa hayaogopi, hata ushuhudiaji hayaogopi. Wao tukiwaambia kushuhudia wanajikunja kunja, anajipana bana. Wewe nafasi kubwa imechukuliwa na hii roho chafu. Anza kumwambia Roho Mtakatifu leo, chukua nafasi Bwana, mimi nianze kutumika. Wainjilisti kama kina Richard ananiambia napiga injili popote. Wewe nini Bwana wewe? Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Simama popote, hubiri. Anasema Petro aliposimama siku ile baada ya kumkimbia mjakazi. Kumbuka alikimbia mjakazi huyu, lakini huyu huyu ndiye aliyesimama baada ya kujaa nguvu, watu 3,000 wakaokoka siku hii. Afu hao ni wanaume tu, achana na wamama. Sasa naomba hapa hesabu hapa hapa wanaume wako wangapi hapa? Afu hesabu wamama wako wangapi hapa? Sasa jiulize kama wanaume walikuwa 3,000, wamama walikuwa wangapi? Ulize. Kwa hiyo hapa tuseme tuko mara mbili yenu tu hapa. Bwana atusaidie sana. Mara 5 zaidi. Bwana atusaidie sana. Yaani ukikutana na wanaume 10, ujue kuna wanawake 100. Bwana atusaidie sana.
Bwana atusaidie sana. Sasa wamama, inukeni muziinue familia mbele za Bwana. Pepo wanashika watoto, wanakuwa watukutu, wanakuwa watu wabaya. Kwani wewe umezaa mvuta bangi wewe? Kwani wewe umezaa kahaba wewe? Wewe hujazaa kahaba, wewe umezaa mtoto mzuri mwenye wimbo ambao Mungu ameweka wimbo ndani yake kama Miriam. Akiimba hivi mbingu zinatikisika hivi. Umezaa toto linjilisi wewe. Hujazaa toto kwa bahati mbaya. Yaani Mungu amekupa akahifadhi kitu chake, chombo chenye maana. Bwana atusaidie sana. Jaa Roho Mtakatifu, iombee familia, iombee familia. Jaa Roho Mtakatifu. Ukijaa Roho Mtakatifu utaiombea familia yako itafunguliwa. Ukijaa Roho Mtakatifu utaombea kazi yako itafunguliwa. Ukijaa Roho Mtakatifu utaombea biashara yako itafunguliwa. Ukijaa Roho Mtakatifu utaombea huduma yako itainuliwa. Wewe, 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 ombea usiku wa leo, ombea usiku wa leo, ombea usiku wa leo, ombea usiku wa leo. Usiache jambo lolote unaloliona limefungwa. Baba, omba. Kuna vijana hamuowi, omba. Kuna vijana hamuolewi, omba. Wewe wala usihangaike sana. Mme mwema anatoka kwa Bwana na mke mwema anatoka kwa Bwana. Mali na dhahabu zote ziko kwa Bwana. Kila kilicho chema kinatoka kwa Bwana. Mungu wa mianga akubariki sana jioni ya leo. Oh, wangapi wanaamini kwamba Yesu anaenda kufanya jambo juu ya maisha yao? Hebu simama pale ulipo. Hebu simama pale ulipo. Naitamani mbingu. Naitamani mbingu iseme neno juu yako. Natamani mbingu iseme neno juu yako. Natamani mbingu iseme neno juu yako. Najua kabisa kuna kitu sasa unakiona kwenye maisha yako, na unaona namna gani zile roho zilisumbua hapo zamani, lakini sasa unayo nafasi ya kwenda mbele za Mungu na kukemea na kupinga hiyo kazi ya Ibilisi. Mungu yupo. Mungu yupo. Na sisi jioni ya leo tunakwenda kukuombea mara baada ya kufanya maombi haya mwenyewe ya nguvu kabisa na kushindana na hiyo roho ambayo ilikuwa inakuzuia katika huduma. Leo Mungu anaenda kukuinua sana. Mungu anaenda kukuweka kwenye nafasi yako. Mungu anaenda kukuweka mahala pazuri. Kikubwa, ruhusu moyo wako utumike na Mungu. Ruhusu moyo wako. Ruhusu moyo wako. Ruhusu moyo wako. Kuna vipawa vimefungiwa. Ni mwimbaji mzuri lakini huwezi kuimba kwa sababu hofu imetawala. Leo mwambie Roho Mtakatifu, Bwana nakuomba achilia neema juu yangu. Mukiza, ikikupendeza, hebu njoo tuongoze katika huo wimbo.
Yes, Lord Jesus. It's only you, Lord Jesus.
Shakatariabosa.
It's only you, Lord Jesus. Hey.
Inua mziki.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe Bwana.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Yeah, Bwana, Ni wewe Bwana, yeah.
Ni wewe tu Bwana,
Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana tu Bwana. Oh, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe Bwana, yeah.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe
Ni wewe Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
wewe tu ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Father, it's only you, my Lord, it's only you. It's only you, my Lord, it's only you. Hey, it's only you, my Lord, it's only you. Hey, it's only you, my Lord, it's only you. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Watulinda, Bwana watujali, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. E Mungu mwenye nguvu, e Baba wa milele, mfalme wa amani, ni wewe Bwana,
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe,
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
wewe Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
Father, you are, yes, ni wewe tu Bwana, ni wewe Bwana, Mungu mwenye nguvu na mamlaka, Mungu mwenye uweza, mwenye ushindi, ni wewe Bwana. Tunaliadhimisha jina lako Jehova, tunalitukuza jina lako Mwenyezi. Ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana. Hey, hey, hey. Wewe tu Bwana, Bwana, ni wewe Bwana.
wewe tu Bwana, wewe tu,
Hey, hey. Ni wewe Bwana, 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 ni wewe
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana,
Mwambie Yesu pale ulipo sasa.
Bwana, ni wewe Bwana,
Inua sauti yako ukimpazia Bwana sauti yako, ukimwambia Baba, nahitaji uamsho.
ni wewe Bwana, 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 ni wewe Bwana.
Reka satari ya baba osaka. Hey, Yesu, nahitaji Baba uamsho. Baba, nahitaji unitengeneze tena.
Father, you are Is only Lord Jesus.
Omba Bwana akuwezeshe tena.
Is only Lord Jesus.
Mwambie Yesu akuweke kwenye nafasi.
The one who said is only Lord Jesus.
Mwambie Yesu akuweke kwenye majira mapya.
The one who provides for us is only Lord Jesus.
Mwambie Yesu akutengeneze kwa upya. Mwambie Yesu, mwambie.
The one who gives us everything we need is you, Lord Jesus.
Mwambie Yesu, mwambie. Rakaseketarababosa.
Power to us.
Mwambie Yesu, mwambie.
Father, is a power.
Iko neema, iko neema.
Is a mercy.
Iko neema, iko neema.
Is a finance.
Iko neema, iko neema.
Our careers. Our breakthroughs.
Iko neema, iko neema.
Our favor.
Shakata rabasheke.
In Jesus' mighty name.
Rakosa tariabo.
Father is a power to power encounter in the mighty name of Jesus.
Mwambie Bwana nahitaji uwepo wako. Mwambie Yesu tena, mwambie. Roka shakata. Mwambie Yesu akuweke kwenye nafasi.
Thank you, Lord Jesus.
Mwambie Yesu akuweke kwenye nafasi.
Nobody can stand
Shekatariabaseke. Mwambie Yesu akuongeze tena.
in front of us.
Yako mambo yalinyamaza. Yako mambo yalinyamaza. Yako mambo yalinyamaza kwa sababu hujaomba.
Yes, Lord Jesus. Yes.
Yako mambo yalinyamaza kwa sababu hujajaa nguvu.
Everything that has been stagnant from your side.
Mwambie Yesu jioni ya leo. Mwambie Yesu jioni ya leo.
Everything that has been taken from you today.
Mwambie Yesu jioni ya leo. Mwambie Yesu jioni ya leo. Robo, robo, robo. Mwambie Yesu jioni ya leo.
In the mighty name of Jesus.
Rakashaka. Mwambie Yesu akuwezeshe.
Father, we restore.
Mwambie Yesu akupe neema mpya. Mwambie Yesu akutengeneze.
Pray for restoration of grace.
Mwambie Yesu akupe upeo mpya.
The restoration of grace.
Mwambie Yesu akuongeze sana. Ziko roho zinawaacha watu hapa na Roho wa Mungu anachukua nafasi.
Restoration of grace.
Mwambie Roho wa Mungu chukua nafasi.
Restoration of power. The power to worship.
Mwambie Roho wa Mungu chukua nafasi. Mwambie Roho wa Mungu chukua nafasi.
The power of praise.
Mwambie Roho wa Mungu chukua nafasi.
The power of worship. The power of praise.
Roho shakata roho yekesaka.
Power. Father, we pray for the
Mwambie tena Yesu, mwambie. Mwambie tena Yesu, mwambie.
We pray for the restore.
Wako watu wanafunguliwa sasa. Yako mambo makuu ya Bwana yanaenda kutendeka sasa.
Yes.
Yako mambo mazito yanakwenda kutokea.
People are going to be released.
Walikufunga watu. Raboseka.
Father, tonight.
Yako mambo, yako mambo.
Father, tonight.
Yako mambo, yako mambo yasiyo ya kawaida.
Father, tonight. Father, tonight.
Yako mambo yasiyo ya kawaida. Yako mambo yasiyo ya kawaida.
Release your power in the mighty name of Jesus.
Ruhusu Roho Mtakatifu. Ruhusu, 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 ruhusu.
Yes. Come in us.
Ah! Ah!
Come in us.
Ah!
Father, I need your presence.
Sheketaro.
Manifest yourself to us.
Mwambie Yesu, mwambie Yesu wakati huu.
Yes, Jesus.
Mwambie Yesu, mwambie Yesu wakati huu.
Yes, Jesus.
Mwambie Yesu, mwambie Yesu wakati huu.
Ndio maana tunaimba Bwana.
Shekerababos.
Hatuna wa kutuokoa isipokuwa wewe, mkombozi wa mwanadamu.
Iko milima, iko milima. Iko milima, iko milima, iko milima.
Uko katika thamani ya damu yako.
Iko milima inashushwa. Iko Milima inashushwa.
Mengi yamepotea kwetu.
Milima inashushwa sasa.
Mengi yameharibika kwetu. Mengi yamepotea kwetu. Ni vingi vimeibiwa kwetu. Ni vingi vimepotea kwetu. Katika jina la Yesu Kristo. Magoti yamelegea. Mifupa yetu imevunjika. Tumekosa hata nguvu ya kusimama mbele za Bwana.
Roho Mtakatifu Roho Mtakatifu, ruhusu, ruhusu.
Kwa sababu ya magoti yetu. Leo magoti yatiwe nguvu. Magoti yatiwe nguvu. Miguu isimame imara katika kutafuta uso wa Bwana.
Ruhusu, ruhusu, ruhusu.
Nguvu ya Mungu iko mahali hapa katika kutia nguvu viungo vyako, magoti yako, magoti yako yasimame imara, magoti yako yatiwe nguvu, yalainishwe. Mungu anasema paruza, nitailainisha pale pagumu, penye milima patakuwa tambarare.
Mungu mahali hapa. Yuko, yuko, yuko Bwana.
Jioni ya leo, siku ya leo, siku ya leo, Mungu anaenda kubadilisha.
Yuko, yuko, yuko Sakata. Yuko Mungu anaenda kufanya jambo na uona uwepo wake upo.
As we kneel before him,
Ruhusu, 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 ruhusu Roho wa Bwana atembee.
He's going to heal us. Anaenda kutuponya, anaenda kutuokoa. Biblia inasema kinywa kilichonyamaza ni hatima iliyonyamaza, ni hatima iliyofungwa. Usinyamaze, mwambie Bwana ninakuhitaji. Mwambie Bwana ninavihitaji viwango vya utumishi, navihitaji viwango vya maombi, ninahitaji viwango vya sifa, ninahitaji viwango vya kujua wewe katika jina la Yesu.
Achilia uwezo Omba sasa, omba.
In our careers,
Omba sasa, omba.
in our finance, in our prosperity.
Omba sasa. Yes.
We need him. Tunamhitaji katika masomo ya watoto wetu, katika biashara zetu, katika familia zetu, katika ndoa zetu. Tunamhitaji Mungu. Hatuna namna yote ya kusema hatuhitaji Mungu. Tunamhitaji kwa sababu tunauhitaji, tuna shida. Na Yesu hapa anasema, tazama nafanya agano na watu wangu, nitende miujiza ya namna isiyotendeka katika nchi yoyote, katika sehemu yoyote, mahali popote. Mwambie Bwana nitendee usiku wa leo.
Rikasa, rikosa.
Yes.
Omba pale ulipo sawa sawa.
Yes.
Nguvu yako ya kuomba itakupa hatima ya maisha yako. Ongeza bidii yako.
Pray to the destiny.
Bora baba boseke.
Omba hadi kwenye hatima yako.
Yuko Mungu, yuko Mungu. Yuko Mungu, yuko Mungu. Milima inashushwa na vibonde vinasawazishwa sasa. Mungu anakuweka sawa.
Yes, Lord Jesus.
Mungu anakuweka sawa. Ongeza bidii yako ya kuomba.
Yes, Lord Jesus.
Ongeza bidii yako ya kuomba.
Oh, Yesu. Tunakuhitaji Mungu mfalme.
Ongeza bidii yako.
Tunakuhitaji Jehova.
Ongeza bidii yako.
Tunakuhitaji Mtakatifu.
Ongeza bidii yako.
Siku wa leo ukaonekane mahali hapa. Yes. Yes. Tunakuhitaji Mungu. Tunakuhitaji mfalme. Ni wewe tu Mungu. Ni yeye peke yake.
Endelea kuomba uamsho. Inua mikono yako juu namna hiyo, endelea kuomba uamsho.
Hakuna
Mwambie Bwana arudishe uamsho juu yako. Mwambie Yesu arudishe uamsho juu yako. Roho ya kumpenda Mungu tena. Roho ya kutumika tena.
The spirit of revival.
Umepoteza wapi kipawa mama?
The spirit of revival.
Umepoteza wapi kipawa baba?
The spirit of revival.
Umezamia wapi?
Spirit of revival. We pray for revival.
Roho
Tunaomba kwa ajili ya uamsho. Mwambie Bwana tuamshe. Amshe hatima zetu, amshe huduma zetu, amshe, achochee karama zetu, atuamshe, atupe roho za utumishi, atupe roho za kutumika, amshe kanisa, amshe kanisa la Tanzania, amshe kanisa la mahali hapa katika jina la Yesu.
Omba sawa sawa. Omba sawa sawa, inua mikono yako, nena kama unapenda, nena. Roho wa Bwana akija juu yako usinyamaze.
Yes.
Roho wa Bwana akija juu yako usinyamaze.
Yes.
Roho wa Bwana akija juu yako usinyamaze. Achilia uwepo sawa sawa. Uwepo wa Mungu upo. Neema ya Bwana ipo. Uweza wa Bwana upo. Uweza, uweza. Itaweza, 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 itaweza. Ita mamlaka, ita mamlaka. Itaweza, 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 itaweza. Waliopewa Kunena walinena, walipotamani Roho alishuka.
The power of God. The power of God.
Ajederebosheke kakarabasa.
Power of God. Power of God.
Achilia neema ya Mungu juu yako, achilia neema ya Mungu ije, achilia Roho Mtakatifu aje.
Power of God. Power of God. Power of God. Power of God.
Oh, omba, omba sawa sawa, omba kwa ajili ya masomo yako mama, omba kwa ajili ya masomo yako baba, omba kwa ajili ya kazi yako, achilia Roho Mtakatifu akija.
Power of God. Power of God. Yes. Pray for your studies and your careers.
Orababashaka, achilia neema hiyo, achilia uwezo wa Mungu.
Somebody's careers have been stolen. Everything that have been stolen should be restored.
Shakataria bababos.
Pray for the restorations.
Yote yaliyokataliwa kwako, mwambie Yesu, mwambie Yesu, arejeshe kibali juu yako.
Marejesho ya elimu Marejesho ya Marejesho ya huduma.
Walikukataliwa sawa, walikukataa sawa, walikunyanyasa sawa, lakini mwambie Yesu siku ya leo, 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 siku yako leo.
Marejesho ya karama yako. Marejesho. Lepa saka Yes. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord Jesus.
Shakataria baba.
Tunapoomba asikia, anajibu.
Hey!
Tunapoomba asikia
Endelea kuinua mikono yako juu namna hiyo, endelea kumwazimisha Bwana kule nyuma.
Tunapoomba asikia, anajibu.
Anajibu Bwana.
Tunapoomba asikia maombi Tunapoomba, tunapoomba asikia, anajibu.
Yesu. Yesu. Yesu.
Tunapoomba, tunapoomba asikia maombi yetu. Tunapoomba, tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba, tunapoomba asikia maombi yetu. Tunapoomba, Tunapoomba, asikia, anajibu.
Kanisa la Bwana tuimbe. Inua mikono yako kimwazimisha Bwana juu.
Tunapoomba, tunapoomba asikia maombi yetu.
Sheka. Robosa.
Tunapoomba,
Tunapoomba
asikia, anajibu.
Yuko hapa.
Tunapoomba, tunapoomba asikia maombi yetu. Yupo Mungu, yupo Mungu mbinguni, asikiaye maombi yetu.
Rakasata.
Yupo Mungu, yupo Mungu mbinguni, asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni, yupo Mungu mbinguni, ayajibuye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni, yupo Mungu mbinguni, asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni, yupo Mungu mbinguni, ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba, tunapoomba, asikia, anajibu. Tunapoomba, tunapoomba, asikia maombi yetu. Tunapoomba,
Tunapoomba
asikia, anajibu. Tunapoomba,
tunapoomba,
Yes Bwana, tunapoomba unasikia, unajibu.
asikia maombi yetu.
Yes, Jesus,
Rakasakaria bababosaka. Yuko Baba mbinguni, yupo ripasakata.
Whenever we pray, whenever we pray, hear you answer.
Yupo, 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 yupo.
Whenever we pray,
Yeye aliyefinyanga mbingu na nchi, Yupo anayesikia maombi ya mjoli wake jioni ya leo.
Whenever we pray, He hears.
Yupo anayesikia maombi ya mtoto wake jioni ya leo.
Whenever we ask, He hears.
Yupo anagusa hapa, yupo anagusa hapa, yupo anagusa hapa.
Whenever we pray, He hears. And He answers.
Ni nani kama yeye?
Whenever we pray, He answers.
Mwamba wa miamba, miamba wa miamba. Umejaribu mara nyingi imeshindikana.
Tunapomwomba anajibu.
Yupo Bwana, yuko hapa, yuko hapa, yupo hapa Bwana, yuko hapa Jehova, yuko hapa, yuko hapa.
Tunapomuita anaitika. Tunapomuita anaitika. Tuite Bwana. Tuite Bwana. Biblia inasema masikini huyu akamuita Mungu, Mungu akasikia, akamponya tabu zake zote.
Rebasa rebosaka yerebos reboseke yesaka ribobobos
Masikini huyu alimuita Bwana, masikini huyu alimuita Mungu, Mungu akasikia, akamponya na tabu zake zote, akamponya na matatizo yake yote, akamponya na masumbuko yake yote, akamponya tabu zote.
sheketarebo. Anasikia, anajibu, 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 anajibu. Achilia moyo, achilia moyo.
Yes.
Yuko anatembea hapa kati hapa, yupo hapa kati anatembea mtu, yuko Mungu anatembea hapa, amemwagika, yuko hapa, watu yuko hapa.
Whenever we pray, how wonderful is,
Mungu anawatembelea watu wake.
how wonderful is.
Mungu anarudisha tena neema. Mungu anarudisha nyakati zile. Mungu anarudisha, anasema kwenye jangwa panaenda kuwa sasa, penye jangwa panapatikana maji, ua linachanua tena, uzuri wako unarudi tena, heshima yako inarudi tena.
Anajitukuza ndani yetu, anajitukuza kwenye kazi zetu, anajitukuza kwenye familia zetu, anajitukuza kwenye masomo ya watoto wetu, anajitukuza Mungu mahali hapa.
Yeye ni Mungu, yeye ni Mungu, yeye ni Mungu, yeye ni Mungu.
Mungu anatenda kazi kwenye madhabahu ya saa ya maombi na maombezi.
Karababasa. Yuko hapa Bwana, yuko Bwana, yuko Bwana.
Yupo mahali hapa. Mungu anatenda kazi juu ya madhabahu ya saa ya maombi na maombezi.
Robo seka, achilia moyo wako sawa sawa.
Yupo mahali hapa.
Kuna ugonjwa unaondoka kwenye tumbo lako, kuna ugonjwa unaondoka kwenye tumbo lako, kuna utasa unaondoka sasa hivi, unafunguliwa.
Yes. Funguka. Funguka. Funguka.
Vifungo vinaachia sasa, vifungo vinaachia sasa, hiyo migongo inaachia sasa.
Funguka. Funguka. Funguka.
Roko sata bosa keta, familia yako inaachiliwa sasa.
Funguka. Funguka. Kwa jina la Yesu.
Yuko Mungu mbinguni anayesikia majibu, anajibu Bwana, anasikia maombi ya watoto wake.
Yes. Yes.
Yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa.
Yes.
Tabu yako ni nini mama?
Thank you, Lord Jesus.
Tabu yako ni nini baba? Tabu yako ni nini kijana? Yesu anajibu, Yesu anajibu, Yesu anajibu, Yesu anajibu. Naona majibu ya mtu hapa. Achia moyo wako sawa sawa. Riko sataria baba beseke.
Yes, Lord Jesus.
Yesu anaachilia neema.
You are so good to us.
Yesu anaachilia neema.
You are so mighty to us.
Vijito vinajaa maji sasa. Watu wanafurika sasa.
You are so mighty to us.
Naona neema ya Bwana.
Be glorified in us.
Hiyo mikosi inaondoka. Hiyo mikosi inaondoka.
Glorified in us.
Hiyo mikosi inaondoka.
As you live in us.
Achia, achia moyo wako, achia.
As you said in your word, that is my words live in you, and you abide my words.
Hiyo mikosi inaondoka. Hiyo laana inaondoka. Hiyo laana inaondoka.
Father, not leave us.
Riko sana. Yuko Mungu, yuko Mungu, yuko Mungu, yuko Mungu.
We can ask what you want, Father, from you.
Yuko Mungu.
Ni Mungu ajibuye maombi. Anajibu kwa moto. Anajibu kwa moto. Hakuna jambo jepesi kwa Mungu. Kila jambo anachukulia kwa ukubwa wake. Mungu anakujibu sawa sawa na ukubwa wake.
Riko sana.
Jambo anavyolichukulia ndivyo Mungu anavyolijibu.
Yes.
Jambo anavyolibeba ndivyo Mungu anavyolijibu. Ana akabeba mzigo wa kupata mtoto.
Yes.
Ana anamhitaji Samueli.
Yes.
Samueli hapatikani hivi hivi.
Oh.
Samueli hapatikani hivi hivi mpaka Mungu awepo, mpaka Mungu amguse, mpaka Mungu asikie, mpaka Mungu asikie kilio.
Woo. Woo. Anaguswa mtu. Yes.
Ana anasema nilimimina maombi yangu.
Shetani ya babo.
Ninamimina haja zangu, ninamimina haja zangu mbele za Bwana.
Shetani ya babo. Shetani ya babo.
Bwana akasikia haja za Ana, akampata mtoto Samueli.
Shetani ya babo.
Yamkini hitaji lako sio kubwa kuliko hata la Ana.
Woo!
Yuko mahali hapa. Shida yako sio kubwa kuliko hata ya Ana.
Yuko Mungu. Yuko Mungu.
Mungu yuko mahali hapa.
Yuko Mungu. Yuko Mungu.
Anarahisisha, anaponya, anaokoa.
Yuko Mungu. Yuko Mungu.
Yes.
Kuna jambo linaumbika hapa.
Yes.
Kuna jambo linaumbika sasa.
Yes.
Kuna jambo linaumbika sasa. Usichoke pale ulipo.
Yes.
Kuna jambo linaumbika.
Yes.
Kuna jambo linaumbika.
Yes.
Kuna kitu kinaumbika katika ulimwengu wa roho.
Oh, mkono wako ni mkuu sana,
Ukiweza mwinulia Yesu mikono yako juu namna hii.
Mungu, Unaishi. Yes. Mkono wako ni mkuu
Yesu Shakataria bemba Yesu upo. Unatawala katikati yetu Bwana.
Unaishi.
Acha Yesu ashughulike, acha Yesu.
Yes.
Usijipiganie,
Mkono wako ni mkuu sana.
Usijipiganie, acha Yesu akupiganie.
Mungu unaishi. Mkono wako, mkono wako ni mkuu sana. Mungu naishi. Mungu unaishi. Mkono wako, mkono wako ni mkuu sana. Mungu naishi. Mungu unaishi. Mkono wako, mkono wako ni mkuu sana.
Yesu.
Mungu unaishi. Mkono wako, mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaishi. Mkono wako, mkono wako ni mkuu sana.
Omba ukiimba.
Mungu unaishi.
Alisema
mkono wako,
mkono usiweze kuokoa. Usiku wa leo kukuokoa Usiku wa leo unaenda kukuinua kutoka mahala ulipo na kukuweka mahala pazuri pa heshima, pa heshima.
ni mkuu Unaishi.
Shakatalia bomba.
Yes, Mungu anaishi.
Horisakata.
Mungu anaishi.
Angalia mahala ambapo ulikuwa unaugua.
Mkono wa Mungu ni mkuu sana.
Angalia mahala ulipokuwa unaumwa.
Mkono wa Mungu ni mkuu sana.
Anza kuangalia sasa.
Hakuna gumu la kumshinda Mungu. Anasema mkono wako si mfupi hata asiweze kuokoa, wala sikio lako si zito hata asiweze kusikia. Mungu anasikia. Mungu anaona hitaji lako kabla hata hujalileta. Mungu alijua unahitaji.
Shakatalia.
Mahali hapa ni msisitizo tu kumwambia Mungu bado nahitaji. Mahali hapa ni kumwambia tu Mungu bado nina haja na hili jambo, nina haja na hiki kitu. Mungu usiku wa leo anaenda kubadilisha hatima ya mtu mahali hapa.
Yes.
Mkono wa Mungu ni mkuu sana. Mkono wa Mungu ni mkuu sana. Mkono wa Mungu ni mkuu sana. Mkono wako ni mkuu sana.
Inua mkono wako juu. Shakatalia.
Mungu unaishi. Mkono wako ni mkuu sana.
Nauona uwepo wako Mungu.
Mungu Unaishi.
Upo hapa Yesu, upo.
Twende. Mkono wako, mkono wako ni mkuu sana.
Mwambie tena. Sana
Mungu naishi. Mungu unaishi. Mwambie tena Bwana, mkono wako ni mkuu sana. Mkono wako ni mkuu
Ona anavyoliondoa tatizo kwenye mwili wako. Ona anavyoondoa msiba kwenye maisha yako.
Mungu unaishi.
Naiona sura ya Mungu kwenye maisha yako.
Mkono wako, mkono wako ni mkuu sana. Mungu unaishi. Mkono wako Bwana, mkono
Shakata.
Mungu unaishi.
Sura ya Mungu inaumbika ndani yako. Tulia kwenye uwepo dakika moja. Tulia kwenye uwepo wa Mungu dakika moja. Mtu anapotengenezeka, mtu anapotengenezeka na kumuishi Mungu kwa dakika moja, Mungu anashuka, anafanya kitu kipya, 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 kipya. Ni mkesha wa kurudishwa kwenye nafasi yako. Achilia Mungu akugange. Usiwanyoshe kidole tena. Mwache Mungu ashughulike na hayo.
Mkono wako Mungu.
Msiba wako umekukulia. Umekosa msaada. Umekosa msaada.
Mkono wako Mungu.
Upo mkono wa Mungu wenye kuokoa, wenye kuponya, wenye kuhuisha, wenye kufanya matendo makuu ya ajabu ya kutisha. Aliyekausha bahari ndio huyu Mungu tunayemwabudu. Aliyenyamazisha ukuu wote wa Farao ndio huyu Mungu. Huyu ni Mungu. Wameinuka kinyume chako, anasema atawanyamazisha. Usiku wa leo anaenda kuwanyamazisha. Usiku wa leo anaenda kuwanyamazisha. Inua mkono wako tu pale kwa uzuri.
Yes,
kisha mtamkie Yesu maneno haya: E Bwana Yesu.
E Bwana Yesu, Niko mbele zako.
niko mbele zako. Natambua uwepo wako.
Natambua uwepo wako Ndani ya maisha yangu.
ndani ya maisha yangu. Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Mimi ni shujaa.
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 I'm a hero.
Mimi ni shujaa.
Mimi ni shujaa.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa Bwana.
Mkono wangu unaenda kuwa na nguvu ya kupambana.
Mkono wangu unaenda kuwa na nguvu Ya kupambana.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Magoti yangu yanakwenda kuwa imara kwa kukabili maadui zangu.
Magoti yangu yanaenda kuwa imara Kukabili maadui zangu.
E Yesu.
E Yesu.
E Yesu.
E Yesu.
Nipe ujasiri.
Nipe ujasiri.
Nipe ujasiri.
Nipe ujasiri.
Nipe ujasiri.
Nipe ujasiri.
Nisonge mbele.
Nisonge mbele.
Nisonge mbele.
Nisonge mbele.
Dakika hizi tano tumwabudu Mungu.
Yes,
Hebu weka vitu vizuri, vitu ya kumwabudu Mungu. Tumwabudu Mungu kwa uzuri. Alafu tulia hapo hapo ulipo. Tulia hapo hapo ulipo wakati tunaenda kuondoka kwenye section hii. Tulia hapo hapo ulipo. Hakuna kitakachobaki kwenye mwili wako leo. Nastaki ufahamu wako ukuelekeze vile unavyotaka kwamba hili ni la kwako, wache waabudu. Hapana. Anza kusema hili si langu. Mimi namwabudu Mungu. Wewe ondoka na tatizo lako. Shatari basi. Yuko Mungu. Praise team haraka, sogeni katika madhabahu. Sogeni kwenye madhabahu.
Praise team, njoo mbele.
Shakatari. Tunaenda kumwabudu Mungu. Mwinulie tu Yesu mikono yako juu namna hiyo. Kwa uzuri kabisa. Kwa uzuri kabisa.
Yes, Lord Jesus. Yes, Lord Jesus. Yes. Wewe ni Mungu mtakatifu.
Baba, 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 sisi tunakuabudu wewe.
Tunakuabudu Baba, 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 sisi tunakuabudu Baba, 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 sisi tunakuabudu Baba, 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 sisi tunakuabudu Yesu, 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 sisi tunakuinua Yesu,
Yesu,
Yesu, Yesu,
Yesu, Yesu, Yesu, Yesu, sisi tunakuabudu Yesu, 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 sisi tunakuabudu.
Yesu, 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 Yahweh, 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 sisi tunakuabudu Yahweh, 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 Yahweh,
Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, sisi tunakuabudu
Yahweh, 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 Yahweh,
Yahweh, Yahweh, Yahweh, Yahweh, sisi tunakuabudu.
Hey! Shama, Shama, Shalom, Shile, Shama, Shama, sisi tunakuinua Shama, Hey!
Shama, Shama, Shama,
Shama, Shama,
Shama, sisi tunakuabudu.
Shama, Shama,
Shama,
Shama, Shama, Shama,
Shama, sisi tunakuabudu.
Shama, Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, simama mwenyewe,
Simama mwenyewe Bwana,
simama
mwenyewe Bwana,
simama
mwenyewe Bwana, simama mwenyewe
simama, simama mwenyewe, simama mwenyewe,
Simama mwenyewe Simama mwenyewe Bwana,
simama mwenyewe,
mwenyewe Bwana, Simama mwenyewe
hey! Simama mwenyewe
Bwana,
simama, simama mwenyewe, simama,
wewe Bwana, simama mwenyewe Bwana,
simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, simama mwenyewe,
Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe
simama tutetee Bwana, tupiganie Mungu mwenye nguvu,
simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana,
simama mwenyewe, simama mwenyewe, simama, simama,
simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe
simama, Simama mwenyewe.
Simama mwenyewe Bwana.
Simama mwenyewe.
Simama mwenyewe
Mwenyewe. Simama Bwana.
Mwenyewe
Bwana Mungu mwenye nguvu na enzi yote.
Simama mwenyewe.
Takatifu ni wewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana.
Tunakuhitaji.
Hakuna aliye kama wewe Bwana.
Hakuna Bwana, Bwana, Bwana. Kwenye shida zetu leo.
Hakuna mwingine tena.
Tumwambie Yesu namna hiyo.
Ila Baba wa mbinguni.
Hakuna kama yeye.
Hakuna mwingine.
Kuna jambo Mungu anafanya kwenye maisha yako yasiyo ya kawaida. Acha kumwabudu kwa mazoea. Hakuna mwingine ila
Hakuna ila Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni. Hakuna.
Hakuna mwingine tena.
Hakuna ila
Baba wa mbinguni.
Hakuna
Mwingine tena.
Hakuna.
Ila Baba wa mbinguni.
Nasema hakuna.
Mwingine tena.
Hata kuwepo.
Wa mbinguni.
Hatatokea. Hakuna mwingine tena ila Baba.
Ila Baba wa mbinguni.
Nasema hakuna.
Hakuna mwingine tena.
Hakuna.
Ila Baba wa mbinguni.
Nasema hakuna.
Hakuna mwingine tena.
Hakuna.
Ila Baba wa mbinguni.
Kuna watu ambao sasa hivi nimepokea message hapa. Kuna watu wako hospitalini wanaumwa. Kuna mmoja anaitwa Catherine yuko hospitalini anaumwa, lakini inawezekana na wewe una mgonjwa hospitalini. Inawezekana una mgonjwa hospitalini. Simama pale ulipo kwa dakika mbili hizi tulizo nazo. Kunawezekana kuna mtu ambaye ana ugonjwa wa kwenda hospitalini. Yamkini umeenda hospitalini leo na imeshindikana, majibu hayaeleweki. Naomba niombe pamoja na wewe pia. Catherine, naenda kumweka mikononi mwa Bwana, na wewe mwenye tatizo la ugonjwa hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipo, upo hapa, ugonjwa wako unapelekea kulazwa. Sasa usiogope, ni saa ya neema ya kuponywa. Kimbia kwenye hii madhabahu haraka. Kama unaumwa tu hapo na ugonjwa, na kuunganisha pamoja na huyu ambaye yuko hospitalini. Na kama una mgonjwa hospitalini, na wewe njoo uungane hapa. Una mgonjwa yuko nyumbani hakuweza kufika, na kuunganisha na wewe na kuombea hapa. Yuko Mungu. Inua mikono yako juu namna hii kwa ajili ya Catherine. Tunamwombea Catherine, yuko Mloganzila, afya yake sio nzuri. Na wewe ambaye una mgonjwa nyumbani, na kuombea. Na wewe unayetufuatilia kwenye mitandao ya kijamii hapo ulipo, kama unaumwa sasa, kamata pale unapoumwa na kuombea neema ya Mungu sasa hivi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana Mungu aliye hai, uweza wako ni wa ajabu, e Mfalme, hujawahi kushindwa na chochote. Nalituma neno lako e Bwana katika jina la Yesu. Pale Mloganzila yupo mgonjwa ambaye ametajwa jina Catherine, hawezi e Bwana, najua wapo wengi pale. E Mungu, neema yako ikatembee sasa kule alikopelekwa ICU, kwa jina la Yesu namtoa. Hakuna mamlaka tena, magonjwa ya mauti toka juu yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho chafu ambazo zimemvamia sahihi toka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo ikamtakase kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na achilia nguvu ya uponyaji na neema na kibali. E Mungu, nenda kaonekane kwake, kamponye sahihi, kamfungue dhidi ya magonjwa na shida mbalimbali kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, naachilia neema yako ya uponyaji juu yake kwa damu ya Yesu Kristo. Na kemea nguvu za kuzimu toka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wema wa Bwana na fadhili za Bwana Zikufunike. Magonjwa yasitamkwe tena juu ya maisha yako na juu ya ndugu yako na juu ya familia yako, yasitamkwe tena juu yako na juu ya ndugu yako na juu ya familia yako kwa jina la Yesu. Catherine, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, na wote waliomo ndani ya hiyo wodi kwa jina la Yesu, na achilia nguvu ya uponyaji, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Nawe ambaye ni mgonjwa huko kitandani unafuatilia jioni hii ya leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na achilia neema ya Bwana ikuguse pale pale ulipo. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Sante Mungu wa mianga, maana Bwana unaenda kutenda makuu sana kupitia jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareth, mwana Mungu aliye hai. Tunaomba haya machache na kushukuru. Kanisa la Bwana tuseme amen. Mwekeni Yesu makofi mazuri sana. Amen, amen, amen. Asante, naomba uketi. Naomba uketi dakika moja. Amen. Ratiba yetu inaenda vizuri na naamini kabisa tuko ndani ya ratiba bila shaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Basi kwa wakati huu ujumbe wetu wa kwanza umekwisha hapo, na neema ya Mungu iko juu yako. Lakini sasa kuisha kwa hiki ndo mwambie jirani yako sasa ndo kipya kinaanza. Mwambie tena ndo mambo mapya yanaanza. Ndo kwanza. Hallelujah. Asante sana. Naomba nimkaribishe.